Misri na Sudan zinaelekea kuvutana na Uganda, Ethiopia, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Sudan Kusini. Tatizo ni nini? Maji, haswa ya mto mrefu zaidi barani Afrika, mto Nile. Mkataba mpya wa nchi husika unaolenga kudhibiti matumizi ya rasilimali za mto Nile ulianza kutekelezwa Oktoba 13 mwaka huu. Dalili za kwanza za mvutano zilijitokeza wakati mkutano uliopendekezwa wa wakuu wa nchi zinazopakana na Nile ulipositishwa. Nchi hizo ni pamoja na Uganda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Sudan Kusini, Sudan na Tanzania. Kwa miaka mingi, Misri na Sudan zimekuwa zikitumia maji ya mto Nile kwa wingi zaidi kulingana na makubaliano ya mwaka 1959. Hakuna nchi nyingine kati ya hizo nane iliyojumuishwa katika makubaliano hayo. Zinataka kubadilisha hilo. Wanataka haki sawa ya matumizi ya rasilimali za mto Nile. Lakini kwa Misri ni suala la usalama wa taifa. Takriban asilimia 95 ya maji yake ya kunywa yanatoka mto Nile. Mvutano unazidi kuongezeka na Cairo inakabiliwa na mzozo wa kidiplomasia haswa baina yake na Ethiopia ambayo bwawa lake la Grand Renaissance GERD kwenye Blue Nile linatarajiwa kudhoofisha uhusiano zaidi. Hatua ya Misri kupinga makubaliano ya hivi karibuni ya matumizi ya maji inazidisha mvutano kuhusu suala hili. Wakati kanda hiyo ikijiandaa kwa uwezekano wa kutokea mzozo, mgogoro kuhusu mto Nile umekuwa sio suala la kisiasa tu, bali ni mapambano ya kuishi katika moja ya maeneo yenye matatizo makubwa ya maji duniani. Ukitaka kujua zaidi, basi tazama makala zetu nyingine kuhusu hii mada. Je, unadhani suala hili linapaswa kutatuliwa vipi?